Akatufukuza, akatushindwa kutukamata, akarudi akasema mwenyekiti kwa tamko lake mwenyewe akatoa tamko akasema hivi, acheni nao wachungaji kwa sababu hatuwezi kuwakamata, turudini tukakatekate ng'ombe. Ndipo hapo na tukasogea pembeni kidogo tukaangalia ng'ombe zinafekwa fekwa. Mpaka sasa hivi hapa kuna ng'ombe zingine ambazo hazijaonekana mpaka kwa sasa. Watoto hao wanalia nyumbani mpaka sasa hivi hapa. Ng'ombe ambazo zimekatwa ng'ombe zipo 13 na ng'ombe ambaye hazijaonekana kwa sasa ni ng'ombe 10 ambaye hazijaonekana mpaka kwa sasa.
Kwa jina naitwa Adamu Ndule. Mida ya saa 6 kufika pale nimegeuza ng'ombe, niko mtoni, kugeuza nikazingirwa na watu, wakanambia kaa chini. Wenzangu wawili wakakimbia. Kukimbia nikashikwa mimi, wakaanza kunipiga. Ni kikosi cha watu wengi tu. Kama kijiji chote, wanawake, wanaume. Sema uweni kabisa huyo. Nikaporwa nguo zote, kanilaza chini, nikiamsha kichwa nakwambia hakuna kuamka. Akamwambia basi msikate ng'ombe, akamwambia bado wewe, wakaanza kukata kambako pukusati nyeupe nyeusi shingo hiyo. Akamwambia msikate huyo kambako, nimelala chali niko chini, wameniambia nilale kifudifudi. Akamwambia msikate, wakasema ngoja tuje tukuongezee wewe. Ndo akaja kunikata hapa, wakaniacha, wakaendelea kukata ng'ombe.
Jana majira saa 6 nimepigiwa simu. Baada ya kupigiwa nikaambiwa kwamba huku kuna matatizo, wakulima wamevamia mifugo eneo la Maraka. Nikaanza kutoka kule jana nilikuwa Morogoro, nikapanda pikipiki nikaja mpaka sehemu ya tukio. Bahati nzuri tukaja tukaikuta jeshi la polisi wameshafika sehemu la tukio. Tukaanza kushirikiana nao, ikasemekana kwamba kwa sababu sisi tuliwakuta wale wananchi wameshaondoka, lakini inasemekana kwamba mwenyekiti ndio anaongoza msafara. Tukaanza tukawakuta ng'ombe zikateketezwa sehemu ambayo ni kifuko cha kunywa maji. Tukaanza tukawaita bwana yule mheshimiwa serikali, yule mkuu wa kituo akajaribu kuwasiliana nao, yule mwenyekiti wa kijiji akasema kwamba siwezi nikaja hapo. Kwa kweli tukio hili hatujawahi kuona wananchi ambao wanateketeza mali za watu, kwa sababu hiki ni chakula kwa mtu yoyote. Basi tukaanza tukaikusanya zile ng'ombe, jumla tukapata ng'ombe 7, lakini ambao uliokatwa kwatwa ambao zipo nyumbani ni jumla ng'ombe 13. Lakini tunashukuru serikali yetu wametusaidia mpaka asubuhi. Kwa hiyo hiki kitendo sisi tunashangaa kwa sababu hiki ni chakula kwa kila binadamu. Hata yule mwenyekiti hatujui yeye kawaza nini mpaka anafika hatua hivi anafeka mali za watu. Hiki ni chakula, hata yeye mwenyewe kitaka anaweza kauziwa naye mboga, hatujajua mpaka sasa hivi. Ila kwanza tunashukuru kwanza jeshi la serikali wametusaidia, jeshi la polisi ya mkoa wetu wa Morogoro kwa kweli wametujalisha, wametuwekea ulinzi. Tunashukuru kwanza kwa hilo, hilo tunaipongeza. Kwa hiyo sisi hapa tunajitahidi sasa hivi hapa kuangalia mwafaka wa hizi mifugo, kwa sababu tayari ni hasara kubwa, mwenyewe anasomeshea watoto, lakini sisi tunaachia serikali afanye kazi yao.
Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama ameongea kwa njia ya simu na Jambo TV na hapa anatoa ufafanuzi kuhusiana na tukio hilo.
Kusema moja kwa moja kwamba ni wakulima, nafikiri itakuwa sio sawa. Kilichopo ni kwa hawa ni wahalifu ambao kimsingi tunawasaka. Jana mida ya jioni wanasema ng'ombe 13 kwenye eneo la tukio pale tumelikagua, ng'ombe 13 walijeruhiwa kwenye maeneo mbalimbali ya miili ya mifugo hiyo, na watu ambao wanasema wamejichukulia sheria mkononi. Kwa hiyo nawaita kama wahalifu, na singependa kuwaita kama vile wakulima, kwa sababu sisi wa Tanzania tunafanya kazi zote. Hapana, kwa saizi tunachokifanya sasa ni kufanya uchunguzi, na nimesema ili hawa ni wahalifu. Tumefanya uchunguzi ni nani hasa ambaye ame organize hilo jambo.
na nani amehusika, kusudi upelelezi wetu ndio utakaotusaidia nani ambaye anastahili kukamatwa kusudi aweze kuona mkono wa sheria. Lakini vinginevyo sasa hivi ni haraka sana kukurupuka nalo, lakini tulichofanya ni kuwekeza kwenye upelelezi, kuwajua na kuwatambua waliofanya hilo tukio. Na nimekuwa nikitoa wito na kwenye vikundi vyetu vya elimu tunaeleza kwamba hii habari ya kujichukulia sheria mkononi ni kitu kibaya. Kinachotakiwa pale kama una changamoto imetokea ni kuwasilisha kwenye mamlaka husika. Kwa hiyo kitendo kilichofanyika ni cha kihalifu na kila mmoja na hawezi kufurahishwa nacho, na sisi tunakipinga, tukikemea, na kwa yeyote ambaye amehusika kwenye hilo tukio lazima sheria itachukua mkondo wake, atakamatwa. Tutamtafuta popote alipo na kuchukua sheria dhidi yake.
Sombonde, Jambo TV, Morogoro.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.